Wow, karibu sana. Hii ni Gawaza Brain, Gawaza Brain Channel. Channel yetu ni ya kijasiriamali ambayo inadili na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Tunafanya mafunzo kupitia website mbalimbali, kupitia Instagram, kupitia YouTube, kupitia Facebook na Twitter. Naitwa Mohamed Gawaza. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unaangalia channel hii, kumbuka tu ni channel yetu ni ya kijasiriamali, ilianzishwa 2017 Mei 24. Bwana, leo tuna vitu vichache sana nitakufahamisha hapo mbele. Sasa unaweza kunitafuta kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama inavyoonekana hapo YouTube. Usisahau kusubscribe kwa Gawaza Brain, Instagram Mohamed Gawaza au Gawaza Brain, Facebook Mohamed Gawaza. Namba za simu nitakutajia hapo mbele mwishoni. Nimeulizwa swali leo kupitia WhatsApp. Jamaa anauliza, anasema habari kiongozi, nataka kutengeneza sabuni ya kuogea ya hebo, ila nataka kutumia mafuta ya mise, caustic soda na glycerin na ukwaju, nikichanganya na ubuyu haitaleta shida na ya muwasho? Kisha akasema na ratio yake ya ukwaju na ubuyu kwa lita 20 ya mafuta, nikitoa 30% ya mafuta nikiweka kiasi gani ya ukwaju na ubuyu ndio nichemshe ya kuchanganyia? Okay, vizuri sana ndugu yangu, swali ni jepesi kabisa na nitakujibu kwa vipimo maalum. Nitakufahamisha kwanza malighafi ambazo zinatumika kutengenezea sabuni ya hebo. Hebo ni sabuni ambayo imetengenezwa kwa mmea wa asili kabisa, labda tuseme ubuyu. Ubuyu ni mmea wa asili, au tuseme mwarobaini. Mwarobaini ni mmea wa asili, au tuseme aloe vera. Aloe vera vile vile ni mmea wa asili. Kwa hiyo zipo aina nyingi za hebo. Sasa tuangalie mimi nitajibu vipi hili swali. Kwa upande wangu mimi, sabuni ya kipande ya hebo au ya tiba ina vitu vitano mpaka sita ambavyo unaweza ukavitumia katika utengenezaji wa bidhaa hiyo ambayo unahitaji. Hebo ni sabuni ambayo inatengenezwa na mmea wa asili, yani mmea kabisa wa asili. Unaweza ukachukua mwarobaini ukasaga ukapata ule unga wake, au ukachukua aloe vera ukatwanga ukapata ile juisi yake, kisha ukaja kutengeneza sabuni ambayo itakuwa hebo. Hapa sina picha, ningekuoneshea kwamba inakuwaje sabuni ya hebo, lakini kama unahitaji nitakufahamisha kwa kina kabisa. Sasa kuna malighafi hizi mimi nimeziandaa ambazo zinatumika moja kwa moja. Lazima mtu awe na caustic soda anakitaka atengeneze sabuni ya hebo. Pili, anatakiwa awe na mafuta yenye sifa ya kuganda. Namba tatu, anatakiwa awe na sodium silicate. Hii yeye ya kuuliza katika swali hakuitaja, lakini mimi nimemwekea hapa namba tatu. Namba nne itakuwa na glycerin. Namba tano anatakiwa na awe na hebo yake yenyewe, labda tiba. Namba sita atakuwa na perfume. Mimi sijakuwekea vipimo hapa. Je, unataka keki kiasi gani, caustic, sodium silicate kiasi gani? Mimi nitakufahamisha vipimo utavipata wapi. Hiki ni kitabu changu cha mjasiriamali mbunifu. Ndani ya kitabu hichi tumezungumzia jinsi ya kutengeneza hizo sabuni zote ambazo watu wanakuwa na hoji. Kwa hiyo hata hii Herbal Medicated Soap, sabuni ya asili ya kwa ajili ya kutibu, tumeizungumzia ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo ukitaka kujua vipimo, let's say tunaweka caustic kiasi gani, mafuta kiasi gani, kama yeye aliulizwa katika swali lake mafuta lita 20. Kwa hiyo tumezungumza sisi mpaka mafuta lita 100. Kama una mafuta lita 100 utumie hebo kiasi gani, silicate kiasi gani, glycerin kiasi gani na caustic soda ambayo ndio inaunda sabuni kiasi gani. Kwa hiyo unaweza kujipatia kopi yako kitabu hichi kwa 7,000 tu kwa njia ya soft copy na kutumia anywhere, popote ambapo ulipo kitakufikia. Sasa jinsi ya kunipata, unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu hizi hapa 0684863138 au 0718567689 au 0743214416. Hiyo namba ya kwanza hiyo ya Airtel anytime inapatikana. Wewe ukiona namba zingine hazipatikani au hazipokelewi, tumia hiyo namba ya kwanza. Thank you. Naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka tu usisahau kusubscribe.